Sasa nilikuwa nataka kutaja mfano wa tuhuma kama hizi anazozitaja Abu Eid na wengine kama wakina Muhammad Yusuf Bilal dhidi ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Nataka kusema kitu kimoja katika hili, wale wanaotusikiliza waelewe, lakini wanafunzi pia wanalifahamu, wazidi ufahamu katika hili. Maadui wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala wameshindwa katika kupambana naye, si kwa sababu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alikuwa na elimu nyingi sana kuwashinda watu wote, hili nataka mlifahamu, bali kulikuwa kuna watu wana elimu zaidi pengine kumshinda yeye, lakini elimu peke yake haitoshi. Kama huna ikhlas katika ilmu na katika da'wa yako, hiyo elimu yako nyingi haitakusaidia chochote mbele ya Allah jalla wa ala. Na kama wewe si mkweli katika maneno yako na katika da'wa yako na vitendo vyako, pia hayo hayatakusaidia chochote katika elimu yako. Sasa hawa mabwana ambao walikuwa wako dhidi ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, mahali walipoanguka ni pale walipoona uongo unaweza kusaidia katika kumwangusha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, kwamba tukimzulia uongo, tukampakaza matope, tukamchafua huyu, watu watamuona nanuka, watamkimbia. Na wao walikuwa wamekaa mahali pa juu kabisa katika uongozi wa jambo la dini, kwa sababu wanawachuoni wengi waliosimama dhidi yake ni wanawachuoni waliokuwa wakikaa Makka, masharifu wa Makka, ambao wao mrengo wao ni mrengo wa kisufi, tarika ya kisufi. Msimamo unaoletwa na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab unaporomosha yale yao walionayo katika mambo ya tasawuf na itikadi potofu, lakini huku nyuma wanapewa nguvu na watawala, na kutokana na nafasi walionayo, wakisema chochote, mtu amekaa kwenye kiti cha haram anazungumza maneno, anamzungumzia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ataondoka mtu yule, atakwenda Indonesia, atakwenda mwingine Morocco, mwingine atakwenda Mali, mwingine atakwenda India, kwamba pale Makka pamezungumzwa kitu fulani kuhusu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kwa mfano, Sheikh Muhammad bin Abdurrahman ibn Afaliq alifikia kusema kwamba wallahi laqad idda'a an-nubuwata bilisani hali la bilisani maqali bal zada ala da'wa an-nubuwa wa aqamtumuhu maqama ar-rasul wa akhadhtum biawamirihi wa nawahihi. Katika kitabu Da'awa al-Munawiin ukurasa wa 97 yamenukuliwa maneno haya ya Ibn Afaliq kwamba anamzungumzia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, anasema wallahi Muhammad bin Abdul Wahhab alidai utume kwa ulimi wa hali yake na si kwa maneno yake, yani ile hali yake alikuwa adai yeye mtume. Anasema bali alizidi juu ya madai ya utume. Sasa sijui ni madai gani zaidi ya madai ya utume, kwamba si kwamba yeye ni mtume tu, zaidi ya utume ni nini tena baada ya hapo? Kama vile Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa adai uungu, unanielewa? Bali alizidi zaidi ya hapo, alizidi juu ya madai ya utume. Na nyinyi anawaambia au wahabiyina, sasa alwahabiyina, na mkamweka mahali pa mtume na mkazichukua amri zake na makatazo yake. Sasa maneno kama haya umkute mwanachuoni kavaa kilemba kikubwa yuko pale Makka, alafu azungumza maneno kama haya, utamfikiriaje mtu? Mtu mwenyewe wale umjui ndio msikia leo pale kuna mtu huko adai yeye mtume kwa hali yake, utabeba chuki ile utakwenda naye. Bali maneno kama haya yamezungumzwa na Sharifu Alawi al-Haddad, watu wa tarika Alawia wanamjua vizuri huyu kwa sababu wanasoma Ratibul Haddad, wengine kila Alhamisi, wengine kila Ijumaa wanasoma Ratibul Haddad. Sharifu Alawi al-Haddad anaeleza katika Misbahul Anam, ameandika kitabu Misbahul Anam ukurasa wa 4, anasema wakana yudhmiru da'wa an-nubuwa. Nitakwenda taratibu hapo. Alawi al-Haddad, Sharifu Alawi al-Haddad anasema katika ukurasa wa 4 wa Misbahul Anam, Muhammad Abdul Wahhab alikuwa anaficha moyoni mwake madai ya unabii. Anaficha moyoni mwake madai ya unabii. Haya, nukta ya kwanza hiyo. Watadhharu alayhi qarainuha bilisani alhal, na zinadhihiri juu yake dalili zake kwa ulimi wa hali, la bilisani almaqali, na si kwa ulimi wa maneno. Lialla tanfira anhu nnasu, ili watu wasimkimbie. Wayashhadu bidhalika ma dhakarahu alulama, na inashuhudiwa hilo na yale walioyataja maulama, min anna Abd al-Wahhab kana fi awwal amrihi mula'an bimutala'ati akhbari man idda'a an-nubuwata kadhiban kamusaylimata al-kadhabi wa Sajah wal-Aswad al-Ansi wa Tulayhata al-Asadi wa adrabihim. Asema na linashuhudiwa hilo na yale waliotaja maulama kwamba Abdul Wahhabi, anakusudia Muhammad bin Abdul Wahhabi, alikuwa mwanzoni mwa jambo lake akipenda sana kusoma habari za wenye kudai utume. Alikuwa akifuatilia fuatilia habari za watu wanaodai utume, hawa wametumia njia gani, mbinu gani ambao wakawafikia huko. Alikuwa akisoma habari zao kama Musaylimatul Kadhab, Sajah, Al-Aswad Al-Ansi, Tulaiha Al-Asadi na mfano wao. Sasa swali la msingi, mtu hajasema mathalan, wewe umsemea kwamba alikuwa anaficha moyoni mwake, mimi nikimtazama katika moyo wake hivi mimi naona kama, mnaelewa ninachosema? Yaani sasa wametafuta kwenye vitabu, pekua katika vitabu vyake hawaoni, kwenye maneno yake anayozungumza hawaoni, hawajapata maneno ya wanafunzi wake hawapati. Sasa huyu itakuwa ndani ya moyo huyu. Sasa haya nimeyasema katika kuijibu ile nukta katika zile vile vipengele, yale mambo matano aliyoyataja Abu Eid katika kitabu cha yule Dr. Muhammad Yusuf Bilal kwamba mawahabi katika tabia zao ni suu dhanni bil muslimin.
Alafu kuna bid'atu su'i dhanni bil muslimin, bid'atu su'i dhanni bil muslimin. Kuna bid'a ya kuwajengea dhana mbaya Waislamu wenzake kwamba huyo kitu kadha, huyo kafiri, huyo hivi, huyo.
Ndio hiyo mlionayo nyinyi sasa. Hebu niambie, yawaje wewe mpaka wataka kumhukumu mtu kwa lililomo ndani ya moyo wake, jambo ambalo hajalitamka? Yawaje wewe wataka kumhukumu mtu na kumtia kwenye ukafiri kwa kumdhania tu, mimi naona huyu ndani ya moyo wake huyu, mimi naona huyu ndio suu dhanni, huyu ni Alawi al-Haddad huyu. Sasa huyu naye Wahabi. Ndio kule mwanzo tukasema zile yale mambo yote yale yalikuwa yakitaja mawahabi sijui mafuhumu, mawahabi sijui tashaddud, mawahabi sijui kadha, yale yote nyinyi mnayo. Na hili la suu dhann hili pia nyinyi mnalo leno hili. Sisi hatuna jambo hili na huwezi kulithibitisha kwamba kuna mwanachuoni kasema hivi kamsingizia fulani kwa sababu yaliyomo ndani ya moyo wake. Haya mnayo nyinyi, ndiyo tabia yenu hii. Sasa walillahi alhamdu, wanawachuoni wa ahli sunnah wal jamaa hawakumwacha Alawi al-Haddadi, Sharifu Alawi al-Haddadi hawakumwacha. Maana wanasema alafu hawataja tu hivi hivi tu, hawataja tu. Sasa mtu anazungumza maneno kama haya ya kumzulia mwenzake urongo, unataka umwiteje? Haya, Sharifu Alawi al-Haddadi anasema alijibiwa na Sheikh Suleimani bin Sahman Katika kitabu chake alichokiita Al-Asinnatul Hidad fi Raddi ala Alawi al-Haddad, Al-Asinnatul Hidad, akasema maneno haya: waljawabu an yuqala lihadha al-mulhid al-muftari. Amezungumza maneno makali kabisa, kwa sababu madai aliyoleta ni mabaya, iftira. Sasa anasema na jawabu ni kumwambia huyu mulhid mwenye kuzua, hadha min abtali albatil, kauli yako hii ni batili mno katika mambo ya batil, wa amhali almuhal, na ni katika mambo ya muhali kabisa, wa butlanuhu min wujuhin, na ubatili wake kauli hii uko katika njia nyingi. Alwajhu alawwal, njia ya kwanza, annahu zaama annahu yudmiru da'wa an-nubuwa, ni pale kwamba yeye alipodai kuwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab anaficha moyoni mwake madai ya utume. Wa hadha amrun qalbiyun la yattali'u alayhi illa Allah. Anasema na hili ni jambo la moyoni, ni jambo la kimoyoni, hakuna anayeweza kulijua kulitokezea isipokuwa Allah. Fakaifa sagha lahu an yadda'i ilma ma fi alqulubi mimma la yattali'u alayhi illa 'allamu alghuyub, basi vipi imefaa kwake, imejuzu kwake kudai ujuzi wa mambo yaliyomo moyoni mwa mtu, katika moyo wa mtu, miongoni mwa yale ambayo hawezi kuyajua isipokuwa Allah, mjuzi wa mambo ya ghaibu, mjuzi mno wa mambo ya ghaibu. Wewe umejuaje? Na Allah peke yake ndiye aliyepokeka, inna Allaha alimun bidhati sudur. Ha, wewe wajua alivyo ndani ya nyoyo, mpaka usema mimi naona huyu. Ittaqillah. Kwa hiyo huu ni mfano katika mifano ya mambo waliozua kumzulia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, na wakaona kwamba wakimzulia uongo wakamchafua mbele ya watu watamwangusha. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, katika baadhi ya vitabu vyake, kama ukisoma Majmuu Muallafati Sheikh juzuu ya 5 ukurasa wa 10, ile Majmuu ya Muallafati Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab juzuu ya 5 ukurasa wa 10, msikize Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab anasemaje kuhusu imani yake kuhusu utume. Anasema wa uminu bi anna nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallama khatamun nabiyyin wal mursalin, na mimi ninaamini kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndiye mwisho wa manabii na mitume. Wala yasihu imanu abdin hatta yu'mina birisalatihi wa yashhada binubuwatihi, na haitasihi imani ya mja mpaka aamini utume wake na ashuhudie akiri unabii wake. Pia amesema tena Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwamba wa awwalu rusuli Nuhun alayhi salam wa akhiruhum Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, mtume wa mwanzo katika mitume mursalin ni Nuhu alayhi salatu wassalam, na wa mwisho wao ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya maneno utayakuta ndani ya vitabu vyake. Mtu anayeamini kwamba mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ameandika hivyo, alafu baada ya miaka hiyo yote hiyo wewe uje umsingizie useme kwamba anadai utume upi, mahali gani, kitabu gani? Huna. Mimi naona katika moyo wake. Sasa huo ndio uongo. Sasa hili nataka kuleta taaliki yangu sasa. Hili ndilo lililowafanya watu wawachukie wale. Njia nyepesi kabisa iliyofanya kwamba huo unaitwa uwahabi sasa uenee mpaka Makka na Madina ziwe chini za hao wanaoitwa mawahabi mpaka leo, na da'wa hii ienee bara Hindi huko Afrika, Europe na sehemu mbalimbali katika ulimwengu, kwa sababu maadui wanaopambana nao wanawazulia uongo. Sasa nafsi zilivyoumbwa, nafsi ya mwanadamu ilivyoumbwa, imeumbwa katika kupenda ukweli.
Akishaona wamdanganya katika jambo la dini yake, hata kama yeye mtu fajir, mtu ni muovu, hajashika dini hivyo, amekuamini wewe kwamba ni shekhe, lakini ajua kwamba siku zote kumbe maneno unaomwambia ni uongo, ukaja ukambainikia ukweli, kitu cha kwanza atakuchukia. Mbona huyu shekhe alikuwa akinidanganya mimi? Alikuwa ananiona kwa sababu kwanza kuona kwamba wewe umemfanya mpumbavu. Wewe unafanya mpumbavu, mimi nilikuwa nidanganya tu. Ajiona kasoma soma kidogo hivi, ndio nidanganya namna hii, atakuchukia kwanza. Kwa hiyo watu wakaanza kuwachukia wale masheikh. Kwa sababu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika vitu alivyopewa alikuwa ni mwepesi wa kuandika risala na kubainisha mawaqifu zake. Hakukaa kimya. Atapeleka kwa mfalme huyu, atawapelekea masheikh hawa, awapelekea watu wa mji huu, sisi msimamo wetu ni huu, sisi tunasema hivi katika jambo hili, tunasema hivi. Amefanya hivyo, rasaili zake ni nyingi, nitasoma baadhi yake. Kwa hiyo watu wakibainika, kumbe asema hivi, sasa ndio dini, watu wanafuata. Hii si ndio dini, watu wanafuata. Kitu kingine, wale wengine ambao walikuwa wakimpiga vita hasa katika masala ya mapigano, nitasoma habari yao kidogo insha Allah katika kulifafanua ili muone kwa nini hii dawa inakuwa kwa kasi, kwa nini watu wanaelewa zaidi, kwa nini watu wakizungumziwa mambo haya wanawaelewa zaidi Ahlus Sunnah wal Jamaa, alafu wakizungumza hawa kina Abu Idi wanaonekana wanazungumza matalasimu, yani ovyo ovyo, tuvuruga vuruga maneno, mbona haeleweki? Ni kwa sababu ya ule ukweli unaozungumzwa kwa upande wa Ahlus Sunnah wal Jamaa ambao wanabezwa kwa ni mawahabi. Mtu anaweza kutumia ubabe na maneno mengi, lakini hamna kitu. Kiangalia, mbona shekhe anatatiza tu hapa. Sasa katika miongoni mwa uongo ambao amezuliwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a, waliona kwamba wanamchafua, ni suala la kwamba Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala anamdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka kumdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufuru. Na hawa mpaka leo wanazungumza ahbabu ashabu almawali, arbabu almawali, ambao wao wajiita ahbabu rasul kama wengine wanavyojiita. Mpaka leo katika maneno wanayozungumza wanasema hawa hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani sisi, kwamba sisi hatumpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nazungumza wazi na nishazungumza akthar min marra kwamba wewe humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe kafir. Kama wewe unaidai Uislamu na huku humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe si Muislamu, wewe ni kafir, umekufuru. Kwa sababu katika miongoni mwa mambo muhimu kabisa ni mtu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usimchukie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wao wanatuzulia hili nini? Kwa sababu hatukubali bid'a fulani na bid'a fulani. Sasa Sharifu Alawi al-Haddadi katika kitabu chake Misbahul Anam anaeleza kumzuia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, anasema kana yantaqisu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kathiran biibaratin mukhtalifa, alikuwa Muhammad bin Abdul Wahhab anamdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi kwa ibara tofauti. Minha, miongoni mwake au miongoni mwa ibara hizo, qawluhu innahu tarishun, ni kauli yake kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tarishi. Mtume tarishi huyo, anasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, anasema maneno haya, waliyadhu billah. Tarishi ni mtu wa cheo cha chini anayetumwa kupeleka ujumbe kama barua na mfano wake. Chukua barua hii mpelekee mzee fulani, kazi yake ni kutuma pale, nenda mahali fulani, haya chukua baskeli hii, nenda mahali fulani, kamuite mtu. Kazi yake huyu ni mtu tarishi. Sasa sasa Muhammad ibn Abdul Wahhab anamdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba Mtume Muhammad ni tarishi. Sallallahu alaihi wasallam. Maneno mengine magumu kuyasema. Bimaana annahu ghayat amrihi annahu katarish alladhi yursalu ila unasin fi amrin fayuballighuhum thumma yansarif, kwa maana ya kwamba mwisho wa jambo lake ni kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama tarishi tu ambaye anatumwa kwa watu kwa jambo fulani, anawafikishia kisha anaondoka. Wakana ba'dhum yaqul, Na walikuwa baadhi yao wanasema, au mawahabi, asaya khairun min Muhammadin, fimbo yangu hii ni bora kuliko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liannaha yuntafa'u biha biqatli alhayya wa nahwiha, kwa sababu hiyo fimbo hiyo hupatikana manufaa kwayo kwa kuulia nyoka na mfano wake. Wa Muhammad qad mat, na Muhammad ameshakufa. Walam yabqa fihi naf'un aslan, na haikubakia kwake yeye manufaa yoyote kabisa. Wa innama huwa tarishu wa madha, na yeye ni tarishi tu na ameshaondoka. Akaendelea, wa min dhalika annahu kana yakrahu as-salata ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwa hayo ni kwamba anachukia kuswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa yataadha min samaiha, na anaudhika kusikia kwake salatu ala nabii, wa yanha anil jahri biha ala almanabir, na anakataza kuidhihirisha juu ya mimbar, wa yu'dhi man yaf'aluhu, na anamuudhi mwenye kuifanya hivyo. Msimamo wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika jambo hili sasa. Anasema hivi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika baadhi ya vitabu vyake, katika Majmuu al-Alfaz Sheikh juzu ya 4 kurasa wa 349, fa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa sayyidu shufaa, mtume wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sayyid, ni bwana wa waombezi, wa sahibu al-maqami al-mahmud, na ndiye mwenye mahali penye kuhimidiwa, wa Adam faman dunahu tahta liwaihi, na Adam na walio chini yake wako chini ya bendera yake. Pia akasema tena, la budda min al-adabi ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ta'dhimi hurmatihi, hakuna budi, yani lazima kumfanyia adabu mtume sallallahu alaihi wasallam na kuadhimisha heshima yake. Haya ni maneno ameyazungumza Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kusisitiza kwamba watu watakiwa wamfanyie heshima mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu anayazungumza haya kwamba Muhammad bin Abdul Wahhab yasema mtume ni tarishi, si mtume kadha, yote ameyatoa kwenye mfuko wake, minkisi kayatoa kwenye mfuko wake, hakuegemeza hata mahali pamoja kwamba angalia kitabu cha kifulani kasema hivi, maneno tunasema. Sasa jamani, dini yapelekwa namna hii. Waulizeni hawa kina Abu Eid na kina Dr. Muhammad Yusuf Bilal na mfano wao, ambao kazi yao kila uchao wanamtukana Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na kumsingizia urongo. Dini yapelekwa namna hii, na kama hivi ndio usimamishwa hujja, leteni hoja zenu. Kwa nini mnawazulia uongo watu na kuwazulia watu maneno ambayo hawajayasema? Katika barua yake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab aliyoiandika, ukitazama kitabu Ad-Durar As-Saniyya juzu ya kwanza ukurasa wa 56 na hadi 58, pia katika Muallafatu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ukurasa wa 40 utaipata barua hii. Hii barua alikuwa akiwaandikia wakuu mbalimbali. Kwa hiyo katika mwaka wa 1204 Hijiria, ambao sawa sawa na mwaka 1789, sasa hivi tulikuwa 2021. Sasa mwaka 1789 miaka mingapi imefika? 1800, 1900, tayari miaka 200. Yaani mpaka 89 ya mwaka 1900 ni miaka 200. Sasa kutoka 89 mpaka leo ni miaka mingapi? Miaka 30 na ngapi? Takriban 32. Kwa hiyo takriban miaka 232 iliyopita Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab aliandika barua baada ya kuzuka mzozo wa kuvunjwa majengo ya makaburi na kukatazwa watu kuomba watu wema waliokufa. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alimwandikia barua sharifu mmoja wa Maka akiitwa Sharifu Ghalib, ambaye alikuwa ndo mtawala pale. Lengo ni kumnasihi na kumbainishia hali halisi na kiini cha mzozo. Sasa matni ya barua hii ni hivi inafuata: Bismillahir Rahmanir Rahim, min Muhammad bin Abdul Wahhab ila al-ulama al-a'lam fi baladi Allah al-haram, nasara Allah bihi din sayyid al-anam, alayhi afdalu salati wassalam wa tabi'i al-a'immati al-a'lam.
Kutoka kwa Muhammad bin Abdul Wahhab kwenda kwa maulamaa watukufu wa mji mtukufu wa Allah, kwa kupitia wao Allah ainusuru dini ya bwana wa watu, zishuke juu yake swala na salamu na wafuasi wa maimamu watukufu. Kisha akasema salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ba'd, jara alaina min alfitnati ma balaghakum, anasema zimepita baina yetu fitna kwa kiasi kilichowafikia. Wa balagha ghairakum, na kuwafikia wengineo wasiokuwa nyinyi. Wa sababuhu, na sababu yake hadmu bina'in fi ardina ala quburi salihin, na sababu yake ni kuvunjwa majengo yaliyoko katika nchi yetu kwenye makaburi ya watu wema. Yani wao kwanza nataka mfahamu kitu kingine, kwa sababu jambo hili mimi nataka nilimalize leo ili tukija katika majlisi nyingine nizungumze masala ya mwezi.